Kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu imewaagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini Mohamed Amin kujiwasilisha mahakamani binafsi tarehe 16 mwezi Disemba mwaka huu ili kufafanua aliko mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe ambaye alitoweka mwaka 2021.
Wakili wa familia hiyo Evans Ondieki alimfahamisha Jaji Martin Muya kwamba serikali imekosa kutoa ufafanuzi kuhusiana na uchunguzi wa kutoweka kwa Mbijiwe.
Hata hivyo, mtazamaji, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma iliambia mahakama hiyo kwamba upande wa mashtaka unanuiwa kuwasilisha stakabadhi za uchunguzi wa mahakama ya hakimu.
Mtaalamu huyo wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe alitoweka miaka 4 iliyopita bila kujulikana aliko. Akifika mahakamani, wakili wa familia Evans Ondieki alimweleza Jaji Martin Muya kwamba Mbijiwe alikamatwa na polisi katika barabara ya Roysambu mwezi Juni mwaka 2021 akiwa njiani kwenda Meru na hajawahi kuonekana kutoka wakati huo. Kwenye stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, mamake Mbijiwe Jane Gatwiri alisema mwanaye anazuiliwa kinyume cha sheria na kwamba ziara zake za mara kwa mara kwa afisi za serikali ziliambulia patupu. Mahakama hiyo pia iliarifiwa kuwa wakati wa kutoweka kwake, Mbijiwe alikuwa na nia kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Meru. Jaji Muya aliagiza kesi hiyo kusikiliza tarehe 16 mwezi huu ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wanatarajiwa kutoa ufafanuzi zaidi.
So we want to know who killed Mbijiwe and why. Because they want to start an inquest. They cannot start an inquest unless they are aware he's not alive.
Trying to twist it, but I want to tell them, if at all they killed my son, God in heaven is watching of them. They are going to pay it very soon, in Jesus' name.
Na Mahakama Kuu ya Mombasa ilishuhudia hali ya wasiwasi huku ushahidi wa serikali kwenye kesi ya mauaji ya Shakahola akipinga ripoti iliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Akifika mbele ya Jaji Diana Kavedza kupitia mtandao, Anthony Wycliffe ambaye mkewe na watoto wake watano walikuwa washirika wa kanisa la Mackenzie alikanusha madai kwenye ripoti ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwamba mmoja wa watoto wake alifariki.
It's possible to tell.
So as we speak, God has told you that your children are alive and you believe what God is telling you.
Alisema amekuwa akiwasiliana na mkewe ambaye anazuiliwa kwenye gereza la Shimo la Tewa, akithibitisha kwamba watoto wake wako salama korokoroni.
Was trying to explain that the postmortem has not been endorsed. What we have been doing with these witnesses who don't know postmortems, we have just been reading the endorsement to hear the name, for them to hear the name and confirm whether that name is the name of the deceased.
For recalling the witness, and they have just affirmed what the defense has indicated, that they have nothing to refer to. So whatever the witness said still stands as his testimony.
Mahakama awali ilikabidhiwa ripoti ya upasuaji maiti wa mtoto huyo aliyedaiwa kufariki. Jaji Kavedza alilazimika kutupilia mbali matokeo ya upasuaji maiti akisema hayatatumiwa kuwa ushahidi. Ruth Wamboi, Darubini.